Katika kile kinachojulikana kama kustawisha uchumi na kunawirisha makazi ya watu wa visiwa vya Zanzibar, mji maarufu wa kisiwa cha Unguja unaofahamika kama Fumba unaendelea kufumbuka kama Waswahili wa visiwa hivi wanavyotamka. Leo hii Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Ali Mohamed Shein amefungua mradi wa nyumba za kisasa unaofahamika kama mji wa kisasa wa Fumba. Huu ni mradi wa pili ukifuatiwa na ule uliozinduliwa siku za nyuma na Bwana Said Salim Bakhresa, lakini huu ni wawekezaji kutoka nje ya nchi ya Tanzania. Rais Shein ametimiza wajibu wake kama ada ya kutoa fursa kwa kila mwekezaji kuja kuleta maendeleo katika visiwa hivi vya Unguja na Pemba ili kuhakikisha wananchi wa visiwa hivi wanapata maendeleo, na haya yalikuwa maoni yake.
Ndugu wananchi, niyaseme haya ni mambo muhimu sana leo tunapokutana hapa kuzindua mradi mkubwa huu. Tunajenga nchi yetu, tunaanza wenyewe, wawekezaji wajiongeze nguvu kutuwezesha, wafanye uzuri sana, na mimi naamini Zanzibar itasonga mbele kama zilivyosonga nchi nyingine duniani.
Naam, ama kweli maendeleo ni mchakato, na katika kuthibitisha hili, wenyeji wa mradi huu ambao ndio wamiliki wa nyumba hizi wanazungumziaje mradi huu na kumalizika kwake?
Leo tumefurahi sana tu, Rais amekuja hapa Fumba Town Development, mradi yetu kuweka jiwe la msingi, na tumefurahi sana, amekuja mara ya pili sasa. Serikali wameunganisha mkono sana mradi yetu na kutengeneza na kujenga mji ya kisasa kwa wananchi wa Zanzibar, kuleta maendeleo hapa, kuleta ajira kwa wasichana na kuleta fursa kwa kampuni nyingine na biashara wanakuja hapa kupata maendeleo na kukua uchumi wa Zanzibar.
Nasi hatukumwacha mtupu waziri wa fedha wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tulimuuliza fursa hii inatoa hamasa gani kwa serikali, na hii ilikuwa kauli yake.
Huu ni mradi mmoja tu, ni mradi wa Nyamazi ambao umetoa fursa za ajira zipatazo 5,400 karibu na 30 na hivi. Lakini kuna miradi mingi ya aina hii. Kuna mradi wa Fumba umeajiri vijana wengi. Kuna miradi mingine mbalimbali ya hoteli Unguja na Pemba nayo imeajiri pia. Kwa ujumla sekta binafsi imeajiri vijana zaidi ya hata 20,000.
Kwa leo hatuna la ziada, tumekuletea hayo. Usikose kuangalia KTV TZ Online kwa matukio mbalimbali kama haya na mengine mengi. Hakika hii ni fahari yetu.